Tunakumbushwa fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini. Fadhila hii iko vipi? Isikize kwa makini. Wa anna min fadli, na kwamba ni katika ni miongoni mwa fadhila zake Allah Jalla Jalaluhu, an yusibahum, ay yusiba almu'minin, an yusibahum bimasaib, ni kuwaletea misiba waja wake waumini. Awaletea misiba, awaletea dhiki, awaletea shida, maradhi na kila aina ya tabu. ليش؟ ما الحكمه؟ يقول ليطهرهم, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kuwatahirisha, apate kuwapa thawabu, apate kuwafutia madhambi, apate kuwainua katika daraja. Walidhalik wanazuoni wanasema walidhalika, na kwa ajili hiyo, yatamanna ahlul afiyati annahum mubtulu fi dunya, na ndio kwa ajili hii wale watu walio na afya zao duniani watakwenda kutamani siku ya kiyama kwamba lao na wao kadhalika waliletewa misiba duniani, hasa maradhi. Watatamani, na sisi tutatamani tungalikuwa wagonjwa kama hawa wagonjwa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sikizeni hadithi hii ikhwan kwa makini, hadithi hii sikizeni kwa makini kabisa. Anasema salawatu rabbi wa salamu alayhi, yawaddu ahlul afia, watatamani wale walio na afya zao, يوم القيامه, siku ya kiyama, hina yu'ta ahlul bala'i athawaba, wakati watakapopewa wale watu waliofikwa na balaa duniani, watakapolipwa thawabu zao za ile balaa. Sasa wale watu waliokuwa na afya zao hawakuzipata zile balaa, wao walikuwa asiha, wao walikuwa ahlul afya, walikuwa na uzima wao. Wewe hukuwa na maradhi. Kama ni maradhi yalikufika wewe ukiwa katika uhai wako, ilikuwa ni mafua. Ulikuwa na maradhi, mafua kidogo hivi na kukohoa ikaisha siku mbili tatu. Lakini mwenzako alipita maradhi mazito mazito, alipita. Wakati wale watu waliofikwa na balaa, wakati ukifika sasa wakati wao wa kulipwa thawabu, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, hawa waliokuwa na afya zao, asema watatamani law anna juludahum, law ya kwamba ngozi zao quridat fi dunya, zingelitobolewa tobolewa na kuchambuliwa chambuliwa, fi dunya, duniani, bil maqarida, kwa makasi za chuma. Watakapopewa thawabu zao, wewe hutotamani homa tu peke yake, hutotamani maradhi. Ungesema mimi ningelipata maradhi ya kansa, sio maradhi ya kansa, wewe ungelitamani makasi za chuma zingelichukuliwa ukatobolewa tobolewa katika mwili wako namna hii, ili upate kustahimili na wewe usubiri siku hii uione ile thawabu watakavyolipa wale watu wa maradhi, wale watu walio na maradhi. Bushrakum ya ashab al-amrad. Hii ni bishara kubwa ya ikhwan, bishara kubwa kubwa kabisa ya wale waislamu waliofikwa na mikasa hii. Waislamu, Mtume alayhi wasallam asema ma min muslim, ni muislamu peke yake aliye na maradhi akumbuke maneno haya, afikirie maneno haya, kesho يوم القيامه kaifa yakun, kaifa yuthab يوم القيامه. Yani kiasi hichi ikhwan, sisi ambao ni wazima sisi, wewe leo sisi tunaona kwamba ni wazima, tunasema walhamdulillah ala alafia. Taban huombi maradhi, huombi, tamam, walakin hii ni kubainisha thawabu ya wale watakao waliofikwa na maradhi hapa duniani na misiba. Angalia namna mambo yalivyo mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ndugu zetu na watu wetu, pengine tuna watu wa nyumbani, pengine katika sisi tuna watu ambao mama zao wana maradhi mazito. Katika sisi ambao tuko hapa kuna watu ambao mama zao pengine wana maradhi mazito, watu wao wana maradhi mazito, mke wake ana maradhi magumu, mtoto wake ana maradhi, maradhi muzmin, yani madaktari washamkata tamaa kabisa, maradhi haya yataondoka. Wewe la taqta rajaaka inda Allah, usikate rajaa yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ndivyo hivyo ambavyo ilivyoandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala fi dunya, basi kumbuka يوم القيامه thawabu yako na malipo yako ndio hii.